Mimi naitwa John Ambrose, ni mkurugenzi mtendaji wa PHEDES Tanzania, lakini kwa hapa mafunzo haya ndio mratibu au mkufunzi kwa ajili ya masomo haya ya saikolojia na afya ya jamii. Kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo washiriki ambao ni wadau kutoka kada ya afya, maendeleo na ustawi wa jamii kwa lengo la kuwezesha na kuwasaidia katika kutoa huduma stahiki za saikolojia na afya ya akili kwa jamii nzima, ukizingatia katika masuala ya mlipuko, masuala ya majanga, wao ni sehemu kubwa ambayo wanawajibika kuwahudumia jamii. Kwa hiyo watapewa mafunzo ndakindaki ambayo yatawapa nguvu na uwezo stahiki wa kuwasaidia jamii. Lakini kikubwa ambacho kipo ni swala zima la wao pia kujikinga kabla hujawakinga wengine, kujihudumia kabla hawajahudumia wengine. Na tukizungumza swala zima la afya akili, tutatizama afya akili kwa ujumla wake na vitu ambavyo vinapelekea changamoto hizo za afya akili na namna ambavyo unaweza kukabiliana pia na swala zima la afya akili. Lakini kikubwa ni makundi maalum ambayo yanahitaji kama watoto, wanawake wajawazito, walemavu na watu wenye mahitaji muhimu pia watajengewa uwezo kwa lengo la kuwasaidia watu katika jamii nzima. Tunaamini kwamba akili ndio thermometer yanayoangalia masuala ya changamoto za dunia, na sasa hivi joto la kisaikolojia na afya akili limepanda. Ndio maana unaona matukio kadha kadha kama alivyosema mgeni rasmi wazi kwamba ni jambo lililoko dhahiri kwamba hali sio shwari sana na matukio kadha yanaungana kwa pamoja kuhusiana na masuala mazima ya afya akili. Lakini ukichagua kuishi vyema, ina maana zingatia afya yako akili, na kuna zingatia vipi? Ni swala zima la matumizi ya dawa za kulevya, pombe na kujiingiza katika mambo ambayo usiyoweza, usiokuwa na uwezo ya kudhania tu.
Naitwa Emmanuel Kilundo, katibu tawala msaidizi sehemu ya mipango na uratibu, lakini mwakilishi wa RAS. Nimeshiriki mafunzo na ufunguzi wa mafunzo ya afya ya akili, na niseme tu kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi za watu kushindwa kumanage stress. Maana mafunzo ya akili ni stress management. Sasa katika jamii zetu tumekuwa na watu wana misongo ya mawazo kupitia changamoto mbalimbali za maisha, lakini kupitia mafunzo haya wahudumu wetu wa afya watapata nafasi ya kujua namna ya kuweza kuwasaidia na namna ya kuweza kuzifikia zile jamii ambazo zinakutana na changamoto za namna hiyo, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba afya ya akili ni kitu ambacho kinamkumba kila mtu kwa nafasi yake, watu ambao wapo maofisini, watu ambao wapo majumbani, katika ngazi ya familia, kila mmoja kwa namna fulani anakuwa na changamoto za afya ya akili. Kwa kupitia mafunzo haya, maanake tuna uhakika kwamba wataalamu wetu watajengewa uwezo ambao utawasaidia kuweza kuzisaidia zile jamii ambazo zipo katika maeneo yao.
Naitwa Subisia Kabuje, ni afisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia ni mratibu wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia. Malengo ya mafunzo haya kwa watoa huduma ni kuwapa ujuzi na uelewa zaidi namna bora ya kutoa huduma ya afya na msaada wa kisaikolojia kwenye wananchi wanapopata matatizo mbalimbali wakati wa majanga, lakini pia hata mtu anapopata na matatizo kwa mtu mmoja mmoja, kifamilia na kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo tuko hapa, washirika mafunzo yetu ni maafisa ustawi wa jamii, watu wa huduma ya afya ngazi ya jamii na NGOs ambazo zinatoa huduma katika mkoa wa Mbeya na maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tutakuwepo, mafunzo yatafanyika kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo tunategemea baada ya mafunzo haya wataalamu hawa sasa wataandaa mpango kazi kwa ajili ya utekelezaji, kila mmoja katika eneo lake la kazi, kutoa huduma ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia.